A family in the county of Kirinyaga is demanding for justice after a police officer allegedly killed 28-year-old Brian Maina by striking him on the head during last week's demonstrations. The family is accusing the government of switching off the media to unleash the deadly force on unarmed protesters. Willie Lusige has that report.
The scars of police brutality against protesters who turned out this year to commemorate the 2024 Finance Bill protests are still being uncovered. In Kagumo, Kirinyaga Central, the family of Brian Maina, aged 29, says they have never slept since receiving the news last Wednesday that their son, a father of two, had been killed by police while participating in the protest.
Alikuwa anakaa Umoja, wakasema waende na wale ma Gen Z wengine huko waende wakumbuke wale waliuliwa last year. Kufika saa 8 pale media ilizimwa. Hapo ndio watoto wetu waliumia. Ndio hapo nasikia ndio mtoto wangu pia aliumianga hiyo masaa wakati media ilizimwa.
Brian, a resident of Umoja, Nairobi, had joined other youth in the city center to mark the protest commemorations, not knowing it would be his last day alive. While in the city streets, police lobbed tear gas at the protesters. Brian was overwhelmed by the tear gas. He fell, and it's that point that an officer struck him at the back of the head with a baton, fracturing his skull.
Wakati walipigwa na tear gas ikamweza, ndiye alikuja akagongwa. Ndio tear gas unaanguka chini. Sasa ndio kuja akagongwa hapa, aligongwa hii rungu ya hapa. Juu hakuweza kuamka tena. Hata ni bahati wa Gen Z wanapendana waachanagi. Mmoja ndiye alirudi akamuona akambeba hivi. Wakatafuta gari hawakupata gari, wakachukua pikipiki.
A post-mortem examination corroborated eyewitness accounts.
Sasa kupika saa 3 tukaambiwa ameenda. Kupigwa picha kaambiwa amevunjwa skull.
Now in grief, the family is crying for justice, saying no police officer has been arrested or held responsible for Brian's killing.
Nimedhulumiwa na serikali kwa kuwa mtoto ambaye hakuwa na hatia, hakuwa na anything ya kupiga askari isipokuwa tu ni maji na bendera na simu.
They accuse the Kenya Kwanza government and President William Ruto of bearing responsibility for the deaths of protesters. Brian will be laid to rest this Friday. Willie Lusige, Citizen TV, Nairobi.